Amka, kama uko juu ya mtu shuka, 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 shuka. Kama mtu akuja yako mshukishe.
Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe bwana.
27 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa wakora kiwanjani.
Bas, mekwisha.
Uchambuzi wa magazeti.
Herode awaleta wagonjwa wa ukoma kutoka Judea ndani ya Yerusalemu.
Bado alifurahisha. Bwana anasema hadi Suleimani akamkashifu Herode akamwambia, wewe utaenda muhula mmoja.
Bwana Suleimani amkashifu Herode asema, wewe utaenda mhula moja na umeanza kupunguza kilo. Je, hukuli? Naye Herode alimwambia, ha ha ha, ni gym.
Ati na umekonda. Je, hukuli? Herode akamjibu, ha ha ha. Hadi Herode akamjibu, ha ha ha, ni gym.
One time. Next year tunamtoa siaka siaka ne mwaigua. Sku sku. Ramo.
Rada.
Niko na freestyle tuwaloge.
Tuende kazi.
Mabrim brim sina shine mpaka usiku inakaa mchana.
Yo yo.
Jela ni kama show sisi uingia tukitoka. Osama bin Laden sijawahi kosa kubeba itoka.
Ra.
Mokorofa ukinicheki nikimekaa mkushashisha.
Ateke ni ngumu kuturada, lugha ni ya makanga.
Haya.
Tunasonga pande left na hatubakishi any evidence.
Kamele.
Tukitokelezea tumejipin, wakitudigi wana tense. Mpaka DJ Khaled anajua sisi ndo the best.
Haya. Top shota.
Godfather.
Ni miujiza, ni miujiza.
Acha nikuombee Mheshimiwa Ruto, Mungu akuonekanie, akupatie akili na maarifa jinsi ya kuongoza Wakenya, ili usione pesa peke yake, uone maisha ya Wakenya kwanza, uweke mbele. We have been living without their money. Ah. I cry for my people of Kenya. So bad. SHA imekataa.
Ruto si kama Jesus.
Eh. Akwaji kwani?
Hey. Ruto is out of control.
Shut up, everybody. Listen.
Brain yake iko off, anaanza ku create something that can never be.
Mama! Wacha.
Walai.
Amefanya nini? Amefanya nini?
I don't know what to say, but Ruto is a bad guy.
Woi, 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 woi. Woi, nyumba itu.
God have mercy upon us.
Tell you young people of this nation, you see how you are looking at your grandparents and wondering alikuwa wapi, wengine wakipata mashamba. Angenunua shamba wakati shamba ilikuwa 100. Hata wewe watoto wako watakuuliza, wakati this country was going through a change, where was your voice? And hata wewe atasema ulikuwa una dance na mabebes mkidance ya kasiaka.
Dear Kenyans, there's an energy in Kenya that many countries lost a long time ago. Movement, noise, ambitions, emotions, chaos, life. Some foreigners call it too much. But honestly, some places came so controlled and comfortable that people forgot how alive they're actually supposed to be. So thank you for the inspiration.
Kenya ni bahati mbaya kuwa East Africa. Akia nani tena? Sio East Africa. Kenya ni bahati mbaya kuwa Afrika. Kwa sababu ukiangalia mindset za Wakenya wengi sio za Afrika.
Sio za Afrika kabisa. Kwamba ananielewa mimi atanielewa, kwamba anaelewa ninachokiongea atanielewa. Mindset za Wakenya wengi sio za Afrika. Afrika sisi wengi ni wajinga sana sana sana. Afrika sisi tupo tayari tumetawaliwa, yaani hapa tulipo tumetawaliwa. Lakini wakisema taja taifa moja ambalo halijatawaliwa, mimi nakutajia Kenya hawajatawaliwa. Basi Kenya hawajatawaliwa, ila sisi wengine tupo mabavuni, tupo mabavuni, tunaendeshwa na wanavyotaka. Sio kwamba tunajiendesha tunavyotaka, ila tunaendeshwa na wanavyotaka. Kenya kuwa Afrika ni bahati mbaya. Mindset za Wakenya sio za Afrika.
Makofi.
Bibi yangu akikuja aseme tuombee kijiji.
I feel in my spirit that we need to take time to pray for the month of June and July.
Every time tukiamka kuombea kijiji, hiyo asubuhi tumepanga maombi, shule fulani kwa hiyo kijiji inachomeka.
Nikianza kwa majonzi na huzuni, utumishi shule yangu kateketea kwenye moto. Nakumbuka saa 6:30 ilianza kwa mayowe, ghafla tukazinduka. Wengi wetu walijaribu wawezavyo, walakini moto huu ukashika usukani. Wimbi kuu la majonzi lilitanda mitandaoni nchini Kenya, hata nchi za ng'ambo. Na wazazi walilia kwa uchungu kuwapoteza wana wao kwenye janga sio tarajiwa. Na sisi sote twahuzunika kuwapoteza waliokuwa ni wenzetu, kwa wazazi ni wana wao. Nami pia na watunuku pole zangu kwa wote mliopatwa na maafa ya makuu. Wale wote walioko hospitalini, afueni ya haraka, sote twawaombea. Taswira mbaya na tena ya huzuni kajengeka kwetu sisi wanafunzi wa utumishi. Tuungane kwa pamoja na maombi, hasa wakati huu mgumu kwetu sisi. Lililobaki kuwaombea kwa Mola wetu, awalinde, wape faraja katika maisha yenu.
After a certain period of time, the same wife of mine anatokea anasema tuombee kijiji. And that same morning yenye tunaamka kuombea kijiji, shule ya hiyo kijiji moja inachomeka. Na nyinyi kama nyinyi hamuonangi, acha niwakumbushe. Kuna pahali, kuna siku nilienda pale Israel and I kissed the wall that all Freemasons kisses. Sijui kama unaijua hiyo ukuta. Nilikiss hiyo ukuta yenye hao watu wa hiyo Freemason wana kissingi. So mimi nataka niwaambie that I will be in power as much as I keep doing sacrifices.
Must go, must come, must do whatever.
Yeah. There is no any better sacrifice for the Freemason, for us as Freemason, than human sacrifices. Najua munaelewa, mnajifanya. Najua munaelewa. Najua utacomment hako kapicha ka huyo mtu akikiss ukuta. Najua utakaeka hapo kama sticker. I know. I know you can now see the pattern. I know. I know you can now see that pattern. Juu mimi nakwambia, no, this is not normal. How comes every time kuna hiyo mnatuitia maombi ndio mna watoto wetu wanakufa? Acha tuache kusema mnau. How? Our sisters are dying in school, our brothers are dying in school. Same thing. Fire. Mnachoma Huyo Mungu wenu anakula ikiwa nyama choma. Nyinyi tunawaona.
Alafu hii Kenya saa hii mtu yote mwenye ana support Kasongo, eh? Kasongo hata yeye mwenyewe anaona tu wenyewe hiki ni kifala hiki, eh? Huyu anani support, huyu ni mjinga huyu. Eh? Yani unaonyeshwa tu well and good yenyewe, eh? Yani hii maisha saa hii hii Kenya saa hii mali imefika. Mtu hata Ruto yeye mwenyewe akaweza ambiwa, akaweza kuja ati kuongelesha ati watu wenye wanamsupport. Najua anasema tu wenyewe hizi zote ni mang'ombe hizi. Hao wote ni mang'ombe hao. Hello. Yani where you are a disgrace to Kasongo himself. Eh? Not even a disgrace to us. You are a disgrace to Kasongo himself. Eh? Yani wewe unaenda ati hapo ati unamsa bro. Najua hata najiuliza, huyu anani support huyu kweli kweli ni ng'ombe. Enyewe mimi mnanishangaa. Utapata tu bado kuna mtu tu bado anasema ati mapema ati 2027 na mapema tutaamka twende mrudishe nani sure? Mrudishe nani surely? Acheni nyinyi ni kutusikia mnatusikia hapa tu tukirant tu kwa mneti.
Sorry, I can't come to your function. There's nothing to celebrate in a country so dysfunctional. I am busy rejecting the finance bill. No, I am busy scared that I might be the next kill. Femicide is rampant. Our children are missing, being killed and being raped. AI was just chilling and boom, it's being blamed. Poor legislation, poor leadership. Karibu Kenya. We are considered the perfect host for Ebola, the same country that cancer and HIV medicine decays under disorder. I have been known to have low standards, but maybe I should mimic the fuel prices with how they keep going higher. Nothing is more taxing than being a citizen in a country where taxing with money is not enough until our blood overflows from a trough. Sorry, I can't come to your function. The current affairs of my country are driving me mental.
Yes. Congratulations, William Ruto. Yes. Unajua William Ruto ameangalia Kenya. Akaona facility zetu ni mzuri. Health sector yetu iko sawa.
Iko sawa.
SHA inafanya Unashika.
kazi.
Tena kaangalia jeshi yetu iko sawa. One time. Tena kaangalia Wakenya hawana haja, si wakufe, si ndio?
Yes.
Akafurahia sana. Akaona sasa hawa watu nimejaribu kuwatesa hawakufi. Nimejaribu kuwaibia hawakufi. Nimejaribu wapigwe marisasi za kichwa hawakufi. Nimejaribu hadi kuwatukana hawana akili hawakufi. One time. Nimejaribu hadi kunyorosha bibi yangu hawakufi. One time. Akawaangalia hivi. Akajua nyinyi bakasia hamunijui. Nyinyi hamunijui. Nisema pigwa na risasi hamukukufa. Nikasema mletewe hadi sijui ile inaitwa GMO. Hamukufi. Nikajaribu kuwatesa hamukufi. Sasa mtanijua. Nitawaletea kivirus. Hii virus hebu nikwambie ikikuguza hivi. Ati hivi. Imekuguza hivi. Si unaanza sasa, unaanza ukiwa mwanaume unakuwa mwanamke. Unaanza kubleed kila mahali. One time. Unajua hii maneno, unajua mnaona kama we are joking, eh? Hii ugonjwa, hebu nikwambie ni kila. Lakini unajua Ruto anajua immunity yenu iko sawa. Kama risasi haikuwaua. Si ndio? Njaa haikuwaua. Matusi haikuwaua. Akawaibia hamkukufa. Mkakosa kazi ya hamkukufa. Anajua immunity yenu iko sawa.
Iko sawa.
Sasa juu ya Wakenya kujikausha ndio maana mnaletewa nini? Ebola. Sasa hii mkipita hii mtihani, si hata ile Ruto atajinyonga. Hata angalia aone ai, hapa kasia hawezi kufa.
Hawezi.
One time. Una imagine, unajua ukishika chawa unajaribu kuiua na kidole moja, haiwezi. Si ndio? Unajaribu vidole mbili, unaona bado haikufi. Vidole tatu, vidole nne, vidole tano, ai unajaribu nguvu yote haikufi. Mara ya mwisho unajua hii, hebu nichome nyumba. So unajua hebu uchome nini? Uchome nyumba. Sasa William Ruto amefika hapo. Anataka kuchoma nini? Nyumba. Anataka kuchoma Kenya. Sasa hata yeye hakufia
Hakufia hapo.
Niwaambie jamaa hajipendi. Huyu mtu hajipendi. Unajua Ebola haibagui. Ati inakuja inakuuliza one term ama two term. Ati ukisema two term ipite. Ipite wapi? Hii haijui kitu kama Passover. Ati Passover? Passover gani? Hii inakuja tu ikipatana na wewe hivi inakwambia ni heaven saa hii ama kesho. Hiyo haikusamehei. Ni saa hii ama kesho. Tunaelewana hapa?
Unajua kuna vitu hatufai kuwa tunachezea. One time. Kwani kuna kifo ya mzungu na kifo ya Mwafrika? Na kwa nini hao wazungu hawataki kukufa? Na wao ndio waliandika Bible ati ndio uende heaven lazima ukufe ndio ufufu. Wao wanaogopa kwenda ile heaven waliandika. Nyinyi mko na bio ya kwenda heaven? Hapana. Hamtaki. Nataka kwanza tususu tufanye kazi. Unajua
Have been confirmed that two-term supporters can't be affected by Ebola. Haro. Nyi watu wa two-term mjue hii nini, mjue hawa watu wa Ebola, mjue ni wageni wenu. Nyi ndio mtakuwa mnaenda kuwareceive huko quarantine huko, mkiwaingiza hapa Kenya huko kwa mpaka huko. Na in case tuone mnahara damu, si tunaondokea. Haro. Hao ni wageni wenu hao, si ni watu wa mtu wenu. Yenda na nini? So nyi muende huko mkawareceive. Huyo ni mtu wenu, mtaenda kumreceive nyi wenyewe. Watu wenu huko muende, in case tuone mmeanza kuhara damu pia si tunawaondokea. Yeah. Mwende mkareceive wageni wenu huko quarantine huko kwa mpaka huko, mkiwatoa huko nini kwa Trump mkiwaingiza huko.
Kasongo ameshaanza kulia tena. Ameanza kulia in public tena. Those are crocodile tears. Msinunue hizo vitu. We are here where we are kwa sababu hiyo kulialia kwake kwa kanisa. Round hii anatumia strategy ingine. Akienda Northeastern counties anaanza kulia mbele yao. Ndio one hatujaiona president wa Kenya analia mbele yetu. Sasa don't buy that. Maybe Kasongo analia kwa sababu akikumbuka venye anatuletea Ebola, venye Ebola itaua wa Kenya, inafanya analia. Don't buy hiyo crocodile tears ya Kasongo. Usikubali Kasongo alie ukamhurumia. Ukasema huyu jamaa analia ukweli ana minute. Let me tell you, that guy analia kitu ingine. Alilii shida yenye kwa Kenya. Usijaribu kufikiria ati William Ruto kulia kwa kanisa ama kulia kwa mosque ama kulia kwa rally it means good for this country. No, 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 no. Huyu jamaa analia tu kitu ingine. Yeye mwenyewe anajua, but he's not crying for Kenyans. He's not crying because he's emotional. No, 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 no. Hiyo anatafuta what we call public sympathy. Anatafuta sympathy votes, which hatawahi pata this time round. Amedestroy economy yetu, bado anaenda mbele ya watu na kuna audacity ya kulia, kushed crocodile tears. We will never buy such nonsense again in this country. We will never again buy such nonsense. Atunakuja mbele. Last time alikuwa pa Karen. Before 2022 elections. Jamaa kalia, mtu wa kamera kamshika. Eh? Watu akasema, bana huyu jamaa analia, huyu jamaa anapenda Mungu sana. Sahi, the same same guy who was crying in churches ndiye anatuleta Ebola Kenya. Ndiye ametudestroy economy. Let me tell you, fellow Kenyans, usikubali kununua those fake tears. Those are crocodile tears. Usijaribu kusympathizia huyu Kasongo. Huyu Kasongo ametumiza ya kutosha. Amalize aende. Amalize tu aende kabisa.
Watu wa tutam, watu wa tutam, hii ni yenyu. It is getting scary and wild to live in Kenya because the CS of Treasury has said that the Kenya shilling can hit 180 Kenya shillings against the US dollar if the G2G deal is revoked. Now, my guy, let me tell you, in 10 years, and this is not about Kikuyu, Luo, Kalenjin, or whatever, in 10 years, the former president, which was Uhuru Kenyatta, however people want to be tribalistic about that thing, I'm not Kikuyu. And I wish other tribes get to sit on that chair as president. But it has to be the right type of people, because people voting in another tribe just because they didn't want another Kikuyu has got us into this situation. Kibaki left the... And for those people who don't know, Kenya's economy was so good back in the 1970s and 1980s under Jomo Kenyatta. As much as people want to politicize everything, Jomo Kenyatta back then, for those people who don't know, who didn't do history, Jomo Kenyatta at that time, the Kenya shillings was neck and neck with the British pound and the US dollar. There was a time in the 1970s that the Kenya shilling to the US dollar was 1 shilling and 50 cents. So $1 could get you, $1 was equivalent to 1 shilling and 50 cents. For people who don't know that, that was in the early, that was in the late, in the 1960s. In the 1970s, it rose to 7 shillings. $1 US was 7 shillings. And this steadily grew until, like, of course, USA was advancing faster than us. But this thing steadily grew up to 20 shillings in 1989. And this was years after Moi was in office. Now, what Moi did in the 1990s was that scandal where that Jirongo scandal that you know of, that inflated the currency of Kenya. It caused a rapid inflation rate that almost killed the value of the Kenya shillings. That is why when Kibaki was getting in 2002, the exchange rate had reached 80 shillings. You can imagine, from 7 shillings. 7 shillings in 20 years. And that was under a Kalenjin called Arap Moi. So for those people who usually say that Kikuyu should step down and let other people lead, you don't just want anybody to lead, you want qualified people. That is the mistake Kenyans make. 20 years of Moi got our value for the Kenya shillings to drop exponentially from $1 equivalenting to 7 shillings up to... Now, Kibaki took over from 80 shillings. I just want to break down how badly this country has been run since independence. Kibaki took over from 80 shillings and we're already in a bad mess. It passed 100 shillings in 2011 because of high domestic inflation and a trade deficit. Sometime after, it came back down to the 90s and then went back over 100 in 2015. And Uhuru Kenyatta left it at 129, if I'm not wrong. Well, I remember in 2022. The two-term people usually try and claim that it was at 150 something. It wasn't. By the time Uhuru was leaving, it was at 129 maximum. I think it was even 122. The time it reached, no, it was 122 shillings maximum. Immediately after the new government took over, it shot to 14. It started rapidly, 130, 140, it 150. It peaked at 160 to the US dollar. It peaked. And then after some trade agreements and whatnot and sorting out some few issues and borrowing a loan, they actually borrowed a loan to stabilize the currency. It went back down to 130, 129 as you know it now. Right now, it's currently constant-ish between 129, 128 up. Now it's being threatened that it's going to shoot to 180 if they do not honor their G2G deal. If that deal collapses, the Kenyan economy is going to shoot from 129 to 180. All this in 4 years. And when we tell people to choose wisely, it's about mismanagement. It's not about a global crisis. It's not about anything that anybody's telling you, lying to you that oil is a global crisis. There's nothing. It's mismanagement. The money that was collected and stored away to cushion Kenyans in case of any emergencies was already used as securitization on other loans. Hence, that money cannot be used to cushion you in the case of emergencies such as this oil emergency. I'm telling you, mismanagement, the type of people you choose. I don't know why Gen Z never chose or took the chance to vote in 2022. In 4 years, our currency could have gone from 122 shillings to the US dollar to 180. Same things we saw with Moi, by the way. Only Moi took 20 years. He messed up in the last years of his tenure as president. Actually, he kept the currency quite, I'm going to use quite stable for most part of his tenure. But towards the end is where he now mismanaged the currency. It shot from 20 shillings, I think 20 shillings to 80 shillings in a period of 4 years is what Moi did. Now, this regime is going to use, the currency is going to move from 122, where Uhuru left it at 122, up to 180 in 4 years. Imagine that.